Sasa hivi ni saa 1 na dakika 6 ikiwa ni Tuesday morning Septemba tarehe 9 mwaka wa 2025. Umeamkaje mahali popote ulipo? Na tumekumba umeamka vyema tayari kusukuma gurudumu la taifa. Hata sisi tuko gangari kama kawaida kuweza kuburudisha na pia kufahamisha habari hapa na pale. Kama kawaida saa 1 huwa napenda kuuliza mwenzangu Bwana Mle atueleze hali ya anga ili wale ambao labda wanaamka mahali popote walipo waweze kujua hali ilivyo pale. Wacheka nini?
Nacheka kwa sababu Nairobi wanasema rain showers Leo, alafu Mombasa pia wanasema thunderstorm.
Ah, leo.
Lakini rafiki yangu Edu, najua ndio weather forecast wangu Mombasa, anaambia hali ya anga iko shwari sana maeneo ya Mombasa. Alafu Nakuru pia wanadai kwamba kutakuwa na rain showers. Eldoret pia wanasema kutakuwa na mvua. Kwa hivyo kama uko maeneo labda ya Nakuru, unaweza kutuelezea hali ya anga iko vipi? Manake Mombasa naambiwa na Edu hali ya anga iko shwari kabisa, lakini vile utabiri unasema Nairobi rain showers.
Hiyo shawa ndio tunangoja tuone itakuwa vipi katika magazeti, na ningependa tuanze na gazeti la The Star. Headline pale maandika "Wash wash how Juba dirty cash is laundered in Kenya." Yanasema kwamba kumekuwa na ripoti fulani ambayo imetolewa pale ambayo imebaini kwamba mali ya nchi ya South Sudan inasafishwa hapa nchini Kenya, ikiwemo dhahabu ama gold ukipenda, ambayo inasemekana kwamba inaingia hapa nchini Kenya kisha kuuzwa na kisha hiyo pesa kurudi tena maeneo ya Sudan pale. Na hii ripoti imetolewa wakati kulikuwa na shinikizo kwa nchi ya Kenya kuweza kuangazia vile illicit money inatumika hapa nchini Kenya ama inasambazwa kupitia nchi ya Kenya, na hii huenda ikaleta vikwazo kutoka kwa mataifa tofauti tofauti kama Marekani kule Ulaya, kule Europa na mengine pale. Kwa hivyo ni habari ambayo inafichuliwa kwenye gazeti la The Star ambapo anasema kwamba South Sudan riches monetized, concealed and rerouted into global market kupitia nchi ya Kenya. Kwa hivyo ni habari ambayo imemulikwa kwenye gazeti la The Star. Na nikiangalia gazeti la The Standard nao pale wameandika "Lavish Addis Flight", yaani wameweza kuangazia ndege ya kifahari ambayo Rais William Ruto alitumia kuelekea kule maeneo ya Ethiopia kwa mkutano fulani pale. Na kulingana na gazeti la The Standard wanasema kwamba ikiwa rais angetumia ndege ya Kenya Airways ingemgharimu tu shilingi 179,000, lakini kwa sababu alitumia hii ndege ya kifahari wanasema kwamba inagharimu around 1.8, no, wameandika hapa kwamba inagharimu 1.8.